Sisi tumeingia kwenye hivi vitu sio kama tulipenda, hatujapenda. Na ukiingia kwenye hivi vitu kutoka inakuwa ni ngumu sana. Mdogo wangu, si unanielewa? Mimi unaniona kakako nimeenda jela kwa sababu ya hii kitu. Na ninajuta kwa nini nilikuwa natumia hii kitu. Sasa mdogo wangu angalia, isije ukapotea. Sio unanielewa vizuri mdogo wangu? Au yanaingia huku yanatokea huku.
Sawa brother, mimi nimekupata.
Wewe familia yako bado ina uwezo sana hiyo. Na wewe una uwezo wa kubadilika ukawa kijana mzuri na jamii ikakutazama kama kijana mstaarabu. Mimi mwenyewe kakako unaponiona hapa napambana kuacha hivi vitu. Sawa? Kwa hiyo angalia mdogo wangu, nakupenda ndio maana nakwambia hivyo. Ningekuwa na hela ningekununulia. Ila nayo hii hapa hii nitakutembezea, ila tafuta wote, ila utailipia vile vile. Sawa mdogo wangu?
Basi fresh nitembezee tu hivi hivi.
Poa.
Kwa hiyo hapo mwenyewe ndo unaondoka hivyo.
Ya, mimi ndo natoka.
Una taa hivi. Na natumaini pia humo ndani hujaacha hata hela.
Ya.
Si ndio? Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Yangu. Si nishakwambia kazi zote ninazofanya hela achukua bosi. Mimi ningefanyaje?
Haya, tuseme bosi wako anachukua hela zote. Haya, tuseme kwamba unachoka unapotoka huko. Na haya, ndugu yangu, nakuta kunipa haki yangu ya ndoa, shida nini?
Sasa mke wangu, nikiwa narudi sina hata 100. Napataje hizo hisia za kukuridhisha wewe au kufanya hayo mapenzi mimi? Ha?
Kwanza labda nikwambie kitu. Kwanza nimechoshwa na tabia zako. Sijui ni mwanaume aina gani. Na sijui hata niliko kutoleaga. Yaani unarudi umelewa. Ukiambiwa asubuhi naomba hela eti sina hela ya chai wala sina hela yoyote. Hizo hela za kunywa unazipata wapi? Unanifanya mimi mtoto mdogo kwamba nimezaliwa jana nina mwaka mmoja, si ndio? Yaani urudi umelewa, unipigie kelele, nisilale kwa amani, alafu wewe sasa hivi unaniambia eti una hela eti bosi kachukua hela zote.
Wewe. Hii ndo kazi nilokutuma?
Lakini kazi yako bado kidogo sana, ndio ile pale.
Ile ndo kazi yangu. Kumbe hata kazi yangu nilokutuma hujui, ile ndo kazi yangu nilokupa.
Lakini haina sababu ya kuwapa watu faida ambao hawahusiki na hili jambo. Basi naomba tukazungumze pembeni.
Alafu tukishazungumza pembeni kazi yangu ndio inakuwa sawa. Niambie nyoo wangu.
Sasa tunya mwenzangu.
Vipi umekula?
Ndio nilikuwa namalizia kazi hapo, baada ya hapo niende kula.
Shika.
Nini?
Shika.
Ah, mi pesa ya kula ninayo.
Basi naomba.
Hivi Shani, mapenzi yetu ya kujificha ficha hivi mpaka lini? Kwa sababu mimi nahisi kama si enjoy na wewe.
Hilo swali la kuniuliza mimi? Mimi ndo natakiwa nikuulize wewe. Kwa sababu ndo kiume.
Kuna maanisha kwamba nikajitambulishe?
Jibu hilo.
Okay, nitafanya hivyo.
Ukikaa mwezi mzima una hela na mimi unanichunia hivyo hivyo, si ndio?
Wewe mimi sio mtoto. Na kama hutaki niwepo hapa, basi nirudishe nyumbani. Uliponitoa naomba unirudishe kama umeshindwa kukaa na mimi. Sawa, una hela ya kula, una hela sijui ya nini. Na haki yangu ya ndoa pia unashindwa kunipa.
Hivi nishawahi kulewa mimi nikakupiga wewe? Au nishawahi kufanya vurugu wewe mimi? Mbona tunaanza kupandana kichwani?
Kwa hiyo wewe ulichokiona ni kuto kunipiga, kuto kunifanyia vurugu. Hicho ndio ulichokiona ndio cha maana. Kwa hiyo wewe ulienda kunioa mimi nyumbani kwetu, kunileta hapa kwako ili usinifanyie vurugu wala usinifanyie fujo yoyote, si ndio? Hicho ndio maana cha msingi. Nikiwauliza wanaume wote duniani, kwa nini unaoa? Watakwambia tunataka mwanamke wa kunizalia kupata mtoto. Haya wewe ndugu yangu, mtoto tunamtoa wapi? Kama kufanya hayo unataka kufanya tupate mtoto wenyewe mwaka mara moja. Kwa hiyo wewe mume wangu, ukiwa huna hela mwaka mzima, hatuwezi kugusana mwaka mzima, si ndio?
Na ndio kilichobaki.
Nikwambie kitu. Hujanioa kwetu ili mimi uje kunipa shida humu ndani. Hujanioa kwetu ili uje mimi kuniweka humu ndani ili unipige kelele. Ndio maana sijali chochote ambacho utanifanyia. Ninachotaka mimi ni haki yangu ya ndoa. Hicho ndio ninachodai hapa.
WANDINDI vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Poa mambo. Mzima.
Aisha huyo.
Uko poa?
Poa.
Kabisa.
Kabisa. Kwa wewe umetoka Dar lini?
Eh?
Dar umetoka lini?
Nini?
Dar es Salaam umetoka lini?
Tulikutana pale juzi na kuita, umevua shati, upo kifua wazi, unakatika viuno barabarani, unaimba si nyimbo gani? Sasa sielewi. Ulilewa au ulikuwa una maana? Yaani ulikuwa yaani umechanganyikiwa au umelewa? Sielewi.
Wewe nikwambie dada. Ni mambo tu ya dunia, mambo ya ulimwengu, watu tunatofautiana. Cha msingi nashukuru Mungu nimesharudi kwenye hali yangu, basi ni hilo tu, lakini mambo ya kupita tu.
Nani kwanza yuko wapi mdogo wako leo? Mdogo leo mwisho. Je.
Ji bwana amekaa nyumbani muda mrefu, ila kwa sasa hivi amepata chuo na anaenda kusoma.
Wapi?
Tabora.
Hongera zake. Chuo au?
Chuo.
Mungu ambariki, amsimamie.
Na alikuwa aolewe na tayari kila kitu, mambo yote, mshenga si nini. Ila nilichokifanya nimeenda kuongea na ile familia upande wa pili, nasema jamani, kama wamependana mnaweza mkaendelea na process yayo ya mahali nini, ila naomba mdogo wangu asome kwanza. Kwa hiyo kaenda kusoma.
Digo, mbona jana hujarudi kazini? Alafu unapigiwa simu yako haipatikani kabisa.
Simu yangu baya ilizima.
Sawa, simu ilizima. Na vipi kuhusu kazi ya ukahaba ndugu yangu? Kumbe mimi siku zote nafanya ukahaba na uniambii kweli?
Kwa nini?
Nilipita kule kwa mke wako. Nikawa namuuliza kwa nini afanyi kazi. Akaniambia umemwambia hii kazi ni ya ukahaba. Hautaki ashike shike vidole vya watu, sijui kucha wala ndevu.
Ah, bwana wewe si unajua Shani, mimi siwezi kufanya kazi na mke wangu hapa. Wewe mimi mazingira yangu si unaelewa?
Kwa hiyo hutaki ajue machafu yako unayofanya.
Machafu gani?
Wewe huyajui? Au unataka mpaka lilopoke? Au unafikiri mimi ndio wale wanawake wale? Nikasema sasa hivi. Unajizalilisha baba?
Unajizalilisha nini?
Na nasubiri siku yanifike hapa. Naenda kuyamwaga yote, yani yote sibakishi. Nikwambie tu, yani siku yakinishinda naenda kuyatoa.
Ah, baba.
Kakaangu nakujua ni mzuri kwenye mambo yetu fulani yale. Sasa kwenye kuoa umechukua maamuzi gani mpaka sasa hivi? Yaani umefikia wapi? Ulimuona kabisa kwamba sasa huyu atakiwa kuwa mke kwangu.
Hivi unadhania mimi sijaoa?
Basi sijasikia mimi. Mimi kunificha harusi nyinyi? Ukaribu uliokuwa nao kweli na nyinyi hapa familia yenu? Mimi uone nisijue. Sio kweli.
Mimi na mwanamke naishi naye. Na tangu ameondoka sasa hivi ni muda mrefu, ameenda kumuuguza sijui nani mzazi sijui ajifungua. Lakini nahisi kama ni gia tu ile ya kuondoka nyumbani kwangu, maana mpaka leo hamna cha simu wala cha nini, naishi hivi. Kwa hiyo sio kama siishi na wake, najua tabia za wanawake.
Unanichekesha. Kakaangu kweli wewe umri uliofikia hapo, wakumuuliza na mwanamke mmoja tu.
Yaani mwanamke mmoja tu afanye hivyo ujinga ujinga ujinga, na wewe pia uendekeze hicho kitu kwamba eti kwa sababu ameondoka ufanye hivyo, uchukue hatua hiyo. Wanawake wako wengi kakaangu. Huyo sio wa kwako.
Habari. Nzuri, habari kaka. Kwema.
Huyo naye mwewe.
Ndio. Haya bwana.
Umeelewa kakaangu? Huyo mwanamke achana naye, huyo sio wa kwako, amekudanganya tu. Wanawake wako wengi wazuri, warembo, wanakupenda. Tafuta mwanamke uoe, ndio ushauri wangu. Nimemaliza hapo kakaangu. Tafuta mwanamke uoe, na pia ushauri wangu wa mwisho, rudi pale nyumbani, angalia nyumba, angalia mazingira. Wewe ndio kaka mkubwa, nimemaliza.
Nimekuelewa.
Sawa, mimi kuna sehemu naenda huko juu.
Haya, sawa bwana.
Bye. Baadaye basi tutakutana.
Haya, mimi bwana Dar es Salaam nadhani naweza kaonekana siku mbili tatu hivi kwa sababu kuna filamu nafanya na kuja kufanyia huko Dar es Salaam.
Bana. Hata mimi na siku mbili kwa sababu nilikuja kwenye issue yangu ya mashamba.
Eh.
Naondoka kama kesho au kesho kutwa.
Ah, sawa.
Nakupenda kakaangu.
Hamna shida.
Bye.
Ah, dada Aisha. Jamani, Aisha kwa pombe huyu mwanamke. Yaani ni pombe tupu saizi hapa jamani. Sasa ngapi? Haya, tutaoa bwana.
Bro.
Niambie.
Nimekuja hapa kuna kitu kikubwa nataka niongee na wewe.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho kitatupa faida. Kuna kitu nimewaza. Nimeona kitatusaidia kwenye mapambano yetu. Unaonaje tukajenga frame hapa mbele? At least support kwenye maisha yetu.
Unajua ndio maana mimi waga nasema siku zote wewe ni mwanamke jasiri, halafu mpambanaji sana kabisa yani. Yaani umekuja na wazo ambalo lilikuwa linazunguka ndani ya kichwa changu. Yaani naamini kabisa wazo lako limepita njia moja na wazo langu kabisa yani. Eh?
Sio kwa sababu mimi nimeongea nilikuwa upite humo humo.
Hamna. Unajua nilifikiria muda mrefu sana kuhusu pale kwa sababu lile eneo liko wazi muda mrefu.
Kidoa, nakuomba mara moja. Vipi?
Poa kwema.
Kidoa, mbona unataka kunielewa?
Kuhusu nini?
Nishakwambia mimi nakupenda bwana. Yaani mwenzako sina raha kabisa. Kila nikilala nakuwaza wewe hapa.
Nyasi. Nashukuru sana kwa kunipenda. Lakini mimi si size yako. Wala sio level yako. Alafu wewe ni mdogo sana kwangu. Mimi ni mkubwa.
Kidoa, mimi ni mfupi tu. Yaani nimedumaa, mimi ni mkubwa kwako.
Mdumavu. Sawa mdumavu. Nitakufikiria.
Unaona toka kipindi cha uhai wazazi wetu liko wazi tu halina kazi. Kwa na mimi nilikuwa na ulivyoniambia tu kwamba kesho nataka nikutembelee, ambayo ndo leo sasa. Nikaona ili moja kwa moja nitakuja nizungumze naye. Kumbe na wewe kilichokuleta hapa ni hicho. Eh?
Kiukweli wewe mimi nakukubariki sana bro. Natamani bro WANDINDI angekuwa wewe, wewe ungekuwa yeye.
Acha mambo yako wewe.
Mimi nakwambia wewe, hebu cheki, nimekuja na wazo na ulikuwa na wazo kama langu. Huoni kama akili zetu zinafanana?
Sawa, lakini katika hili pia nilikuwa na wazo. Kwa sababu mawazo yetu mimi na wewe yameendana. Mimi nilikuwa naomba nitazungumza na familia yangu kwa upande wangu mimi. Lakini pia na wewe utafute muda mzuri uweze kuzungumza na kaka WANDINDI.
Lazima nimfikishie na lazima pia tufikishie kwenye familia. Hatuwezi kufanya jambo hili kubwa kwa sisi wawili tu. Kwanza watu tuelewa. Pili hawezi kutuangalia wakaona tunafanya kitu wakanyamaza. Kwa hiyo lazima tuwaambie pia.
Yaani sitaki kusikia habari kwamba kunapangwa fremu hapa, zinajengwa fremu eneo hili. Sitaki kabisa kusikia. Kwa sababu ukikishaanza kujengwa hizo fremu hapa na wakishaanza kupanga au kufanya biashara zao, mwisho wa siku atakaa mpaka usiku. Muda umekwenda, oh kaka tunaomba tukae humu ndani. Sitaki, nimekataa. Mwisho wa siku watajazana humu ndani. Sasa hii nyumba imekuwa tunapokea watu tu, tunapokea watu tu, mwisho wa siku tunaanza kuzoeana humu ndani.
Papara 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 papara. Umemaliza? Nauliza umemaliza?
Sasa nasemaje? Wewe sautaki. Patajengwa hapa, patajengwa. Tena sasa nisikiliza kwa makini na unielewe vizuri. Patajengwa na nitachukua frame moja hapa, nitafungua duka la madawa kwa ajili ya watu wa Mirembe. Maana naona akili yako wewe haiko vizuri wewe. Yaani watu wameleta jambo la heri, halafu unakataa kama nani? Wewe ni kama nani kwenye familia? Unataka tuendeshe?
Kama dada mkubwa kwenye familia hii.
Sasa wewe nisikilize, nakwambiaje? Frame zitajengwa hapa. Frame zitajengwa za kifamilia na biashara zitafanyika.
Sasa itabidi tuwe tunaendelea kulumbana kuhusu ile hizi fremu, lakini nimesema hakupangishwi, hakujengwi na wala hakutatengenezwa fremu ya aina yoyote eneo la mbele.
Kweli wewe nimeamini maneno ya marehemu baba kwamba wewe umepata roho ya marehemu mama. Wewe una roho mbaya sana. Yaani una roho mbaya mbaya ambayo sijawahi kuona katika dunia hii.
Mimi nampenda sana Kidoa. Nataka nimuoe kabisa, sitaki kumchezea.
Upo serious kweli?
Baba, nipo serious kweli.
Kama upo serious tafuta mshenga ongea na kaka yake.
Ah, hayo kweli atakubali?
Lazima akubali, kwani kuna nini?
Mwenyewe mchuzi mkavu babu. Shebi. Wewe umevuta bangi eh?
Bangi tena vipi babu?
Ah, mna babu. Ah, unanukia bangi babu.
Bangi gani babu? Mbona unaniletea pigo ambazo hazipo babu?
Ah, hizo hakuna babu, hizo umevuta bangi babu.
Maswala ya bangi tena vipi babu? Wewe ushawahi kunikuta mimi navuta bangi au?
Sasa mimi najuaje mbona unanukia bangi?
Hebu endelea na story nyingine mwanangu.
Najua nywele zako ni kama za Wahindi hivi.
Mama Ege.
Yaani shida mimi waga nakusikia.
Mama Ege. Nakupigia simu hupatikani.
Simu ipo chaji pale.
Mama Shani. Kaka, hivi unajua kinachoendelea huko nyumbani? Unajua kinachoendelea huko nyumbani? Twende ukajione. Twende ukajione.
Kibuyu ngongolo kade maji kulwanda.
Kadema.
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 Kibuyu ngongolo kade maji kulwanda. Kibuyu ngongolo kade maji.
Kadema zikulwanda.
Kibuyu ngongolo maji.
Kadema zikulwanda.
Kibuyu ngongolo maji kulwanda. Kibuyu ngongolo maji kulwanda. Kibuyu ngongolo kade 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 maji kulwanda. Twende, twende, ngongolo kade maji kulwanda. Twende, ngongolo kade maji.
Kadema zikulwanda.
Dashima.
Kibuyu ngongolo maji kulwanda. Twende, twende, twende. Kade maji kulwanda.
Kadema zikulwanda.
Kibuyu ngongolo kade maji kulwanda.
Kadema zikulwanda.
Kibuyu ngongolo maji kulwanda.
Kadema zikulwanda.
Kibuyu ngongolo maji kulwanda.
Kadema zikulwanda.
Twende, twende, twende.
Kadema zikulwanda.
Da. Kibuyu ngongolo maji kulwanda.
Kadema zikulwanda.
Mtoto Shima, nanena na wewe mtoto Shima, umenielewa?
Ndio baba. Ndio baba. Nimekuelewa.
Mambo yote yatakuwa muzeni, umenielewa?
Sawa sawa, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya, naomba mkono wako nikukabidhi mzigo wako. Ngwatiane chilebelebe ngwale sonde sonde na kutagiriza lugano lwangu kuchukula pango nolizambe mwana mpepenye. Haya, unaweza kuweka kwenye kona ya nyumba yako, sawa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mambo yatakuwa safi kabisa.
Sawa sawa sawa.